Yes, bana, mpaka hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kumekuwa na sintofahamu ambazo kila mtu anazungumza kudai ya kwamba kipi ambacho bwana mkubwa Diamondplatnumz amekichagua kati ya mwanadada Zuchu na mzazi mwenzie Tanasha Donna. Yes, bana, ifahamike mpaka muda huu Tanasha Donna yuko nchini Tanzania, amemleta mtoto wake Nasibu Jeyala, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa na kuelezwa kwamba huenda wamekuja kumpongeza au kumuishi happy birthday mama mzazi wa bwana mkubwa Diamondplatnumz ambayo ilitokea siku za hivi karibuni. Ni kitu fulani ambacho for sure kinaendelea kuleta sintofahamu kubwa sana, na hii ni kutokana na mtoto huyo kufika nchini Tanzania. Bwana mkubwa Diamondplatnumz amekuwa naye, anazunguka naye sehemu mbalimbali ikiwemo nyumbani kwao, ukiachana nyumbani kwao na maeneo mengi sana. Bwana mkubwa Diamondplatnumz ameonekana akiwa na mtoto wake ambaye amezaa na mwanamama Tanasha Donna. Ukiachana na hilo, tunaona kwa upande wa mwanadada Zuchu kupitia siku ya Wasafi Festival kule Mbeya, kiukweli alizungumza maneno ambayo watu wengi waliwaacha hoi, na hii ni kutokana na kile ambacho alikisema kudai ya kwamba kwa sasa yuko single. Wengi wamefahamu ya kwamba mwanadada Zuchu yuko na bwana mkubwa Diamondplatnumz, hiweje sasa yuko single? Kwa kauli hiyo imeonyesha kwamba huenda mwanadada Zuchu hajapendezwa na kile ambacho kinaonekana kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz kujiweka karibu sana na mzazi mwenzie Tanasha Donna mpaka kuendelea kuwa na mtoto wake kuzunguka sehemu mbalimbali. Ni kitu fulani ambacho for sure kimeendelea kuzua taharuki kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu wamezungumza mambo mengi sana. Yes, bana, ukiachana na hilo, mwanadada dada wa taifa hapa namzungumzia Mange Kimambi, leo hii kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti maneno ambayo for sure yameendelea kuweka msisitizo au ameendelea kugongelea nyundo juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz na wapenzi wake wawili. Hapa namzungumzia bibie Zuchu na mzazi mwenzie Tanasha Donna. Yes, bana, unatamani kufahamu nini ambacho amekizungumza mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi? Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno la subscribe ili uje karibu kwa mwanachama wetu, maana hii ni channel fulani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo na trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Wale ambao watakaendelea kupata update zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe. Ya bana, sasa basi mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram kitu ambacho amekiandika, labda nikusogezee mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia kwa faida yako tu ili uone nini ambacho amekizungumza mwanadada huyu, na hii ndio itakudhihirishia kwamba huenda hiki ambacho kinazungumzwa kipo au kama kipo basi kinakuja hivi karibuni. Yes bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Mange Kimambi ameandika hivi: kazi mlionipa na kazi mlionituma tayari nimeifanya kwa kiasi fulani hivi, sijaikamilisha bado, ila nilipofikia ni pazuri sana. Haya sasa njooni faster kwenye application wangu, kwa maana nimewapa kinachoendelea nyuma ya panzia, mambo mazuri kama ilivyo kawaida yangu. Lakini ifahamike ya kwamba hivi sasa Zuchu ana maisha magumu sana. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes bana, mazungumzo hayo kiukweli yameendelea kugongelea nyundo kuonesha kwamba huenda ikawa haya ambayo yanaendelea, Mange Kimambi ana mpango wa kumpoteza Zuchu kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, na ifahamike ya kwamba ni mwanadada ambaye ana nguvu kubwa sana kimtandao na kiukweli ana mambo mengi sana ambayo anayafahamu. Kwa hiyo huenda hiki ambacho anakitengeneza kwa upande wa bwana mkubwa Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu kikatimia kwa upande wake, na nini kutokana na kile ambacho amekionyesha hapo kupitia hiyo caption ambayo nimekusogezea hapo kuonesha kwamba tayari ile kazi ambayo kuna baadhi ya watu wamempa anaikamilisha, na kazi yenyewe inaonyesha kwamba ni hiyo ya kumkutanisha bwana mkubwa Diamondplatnumz na mzazi mwenzie Tanasha Donna, mapenzi yaendelee, mwanadada Zuchu apate tabu. Hayo ni mazungumzo ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa basi mimi na wewe tufahamu ya kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mwanamama Mange Kimambi huenda akatimiza kile ambacho anakifikiria au ikawa tu ni mazungumzo. Kwa hiyo kitu ambacho tunaomba wewe mfuatiliaji wetu, acha comment hapo chini, unadhani ya kwamba mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi anaweza kumwachanisha Zuchu kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz? Acha comment yako hapo chini, tutapita nayo next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka mwisho wa update hii. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi, maana hii ni sehemu ya kusaidia kupatia update zote za mastaa unaowapenda ndani na nje ya Tanzania. Baki nasi for more information. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia.